Malengo ya ziara yangu, kwanza hii ni sehemu yangu ya kazi, sio ziara. Ni eneo langu la kazi, lakini tuko kwenye wiki ya kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8 mwezi wa 3 2021. Lengo la kufika hapa ni kutambua mchango wa mwanamke katika jamii, kutambua mchango wa mwanamke tangu kuumbwa kwa dunia hii, lakini kutambua pia mchango wa mwanamke katika ukombozi wa bara la Afrika. Lakini ukizingatia kwamba sasa hivi Tanzania tumeingia uchumi wa kati, mwanamke amekuwa chachu na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Ukiangalia kwenye upande wetu sisi wanawake tumekuwa mchango kwa sababu kila sekta mwanamke anahusika. Ukianza na mazingira ya nyumbani, kwa maana ya mama anapoiandaa familia yake, atahakikisha kwamba familia yake imeshiba, imekula vizuri na tayari wanaenda kufanya kazi. Tukiangalia historia na waasisi wetu waliotutangulia, mama alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaume wanapoenda kupigana, basi wamama walikuwa wanaandaa mazingira mazuri ya kuhakikisha hawa wapigania uhuru wanaenda wakiwa na afya na nguvu na wakienda kwa kujiamini, kwa sababu wakina mama ndio ilikuwa sehemu yao ya kuwatia nguvu wakina baba wanapoenda kupigana. Lakini bado mama huyu huyu alienda kutoa taarifa pale ambapo anasikia adui amekaa upande wa pili, basi atazirudisha upande wetu ili kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Kwa hiyo huyu mwanamke tunamuona ni sehemu kubwa sana ya mchango wa ukombozi wa bara la Afrika. Tukiangalia mfano Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere alimuangalia sana mama yake. Kila kitu alichokifanya alirudi kwa mama na alipewa nguvu na uwezo wa kuweza kupata ujasiri wa kwenda kudai uhuru wa Tanganyika. Na leo hii tunajivunia kwamba tuna waasisi wetu akiwemo mke wa Mama Nyerere, Mama Kawawa, lakini pia tuna Bibi Titi ambaye alikuwa waziri mkuu, mama ambaye alikuwa shupavu, aliongoza maandamano ya wakina mama kuhakikisha kwamba tunapigania uhuru na ukombozi wa Afrika ya hao wamama waasisi wetu. Na tuna mpango sasa wa kuzitafuta hizi kumbukumbu ambazo mama zetu akiwemo Mama Mkomanile ambaye alifikia hadi hatua ya kunyongwa kwa ajili ya kupigania ukombozi wa bara la Afrika. Tunatafuta namna ya kutafuta kumbukumbu zake zikiwemo picha ili sasa tumtangaze rasmi kama mama shujaa ambaye alishiriki kwenye ukombozi wa bara la Afrika.
Makumbusho ya Taifa ni taasisi ambayo inafanya utafiti, kuhifadhi na kuelimisha jamii kuhusu historia na urithi wa taifa. Tumejipanga vyema kufikisha elimu hiyo kwa jamii, na mwaka huu kwa mara ya kwanza tumetumia tukio hili la siku ya wanawake ambayo wiki nzima na itakuwa ni kilele tarehe 8 kutumia sasa kuhamasisha wanawake kutembelea makumbusho za taifa. Akitembelea mwanamke makumbusho na katika malikale, jamii nzima itaenda. Lakini pili, tunaenzi mchango wa mwanamke kwenye historia ya nchi yetu. Pale kwenye onyesho letu kwa mara ya kwanza tumeweka historia fupi ya Mama Nkomanile. Bado utafiti unaendelea kupata detail kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lakini tunatarajia pia kupata taarifa nyingi za kina za wanawake wengine ili tuweze kuboresha maonyesho yetu na kufikisha elimu kwa jamii. Tuna wanawake waliopambana wakati wa ukoloni na hata sasa wapo wanaendelea kuwa mstari wa mbele katika kupambana na kuboresha uchumi wa taifa letu.